Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kuendelea na mambo mengine. Mimi ndimi ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Naye kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Yohana 11:25 hadi 26. Maana mateso yetu nyepesi iliyo ya muda kitambo tu yanatufanyia utukufu wa milele unaozidi kuwa mwingi sana. Usiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana. Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Korinto wa pili sura 4 mlango wa 17 hadi 18. Uombe. Mungu aishie milele, Baba yetu, kwako tulipotoka na ni kwako tutakaporudi. Utupatie ufadhili wa kushikamana nasi kwa wakati huu safarini hapa duniani. Tufariji kwa kutukumbusha na Roho wako Mtakatifu kwamba yule tunayefuata, yule Yesu, ameshinda mauti akiishi milele. Tuwezeshe kutazama maisha yetu hapa duniani tukiyapima katika nuru ya milele, ili roho zetu zitulie na macho yetu yaone wazi. Kwa Kristo tunaomba, amen. Tunaingia katika kipindi kingine cha kuweza kualika mshaji aimbe wimbo na tutoe matoleo yetu.
Vyombo vya sadaka viko kule nyuma. 117 nyimbo za wokovu. 117 nyimbo za wokovu tunaimba. Uko neema kubwa kama mto, neema ya Bwana niongoze, nimalize mwendo salama, niongoze Bwana. Bwana niongoze, nimalize mwendo salama, niongoze Bwana, niongoze mimi. Bwana niongoze, nimalize mwendo salama, niongoze Baba, niongoze mimi. Duniani Bwana niongoze, nimalize mwendo salama, niongoze Baba, niongoze. Bwana niongoze, nimalize mwendo salama, niongoze Baba, niongoze Yesu. Nimalize mwendo salama, nimalize mwendo salama, salama, nimalize mwendo salama, kwa huduma tumalize mwendo salama, njiani tumalize mwendo salama, nimalize mwendo salama, salama, nimalize mwendo salama, nimalize mwendo salama, nimalize mwendo salama, nimalize mwendo salama, salama, nimalize mwendo salama, nimalize mwendo salama, nimalize mwendo salama, malize mwendo salama, nimalize mwendo salama, nimalize mwendo salama, nimalize mwendo salama, duniani nimalize mwendo salama, nimalize mwendo salama, nimalize mwendo salama, nimalize mwendo salama, salama, nimalize mwendo salama, malize mwendo salama, malize mwendo salama.
Tuna Alika kwaya PL kuimba.
Mama wane mama. Mama wane mama.
Sijaona, sijaona mahali pema kama mbinguni, mji ule wenye raha. Yohana aliona na kushuhudia mji mkuu wenye afya. Sijaona mahali pema kama mbinguni, mji ule wenye raha. Yohana aliona na kushuhudia mji mkuu wenye afya. Mfalme Yesu atawala, tena yeye ndiye mwanga. Ye Kristo ndiye atawala huko. Mfalme Yesu atawala, tena yeye ndiye mwanga. Ye Kristo ndiye atawala huko.
Atawambia wanangu, kaeni hapa, mle matunda na kuifurahia hiyo. Tabu yenu naijua, na jinsi mlivyodharauliwa. Wanangu, tulieni, mlipwe tabu yenu. Atawambia wanangu, kaeni hapa, mle matunda na kuifurahia hiyo. Tabu yenu naijua, na jinsi mlivyodharauliwa. Wanangu, tulieni, mlipwe tabu yenu. Atawambia wana,
Atawambia wanangu, kaeni hapa, mle matunda na kuifurahia hiyo. Taabu yenu naijua, na jinsi mlivyodharauliwa. Wanangu, tulieni, mlipwe tabu yenu. Atawambia wanangu, kaeni hapa, mle matunda na kuifurahia hiyo. Taabu yenu naijua, na jinsi mlivyodharauliwa. Wanangu, tulieni, mlipwe tabu yenu. Atawambia wanangu, kaeni hapa, mle matunda na kuifurahia hiyo. Taabu yenu naijua, na jinsi mlivyodharauliwa. Wanangu, tulieni, mlipwe tabu yenu.
Sijaona,
sijaona mahali pema kama mbinguni, mji ule wenye raha. Yohana aliona na kushuhudia mji mkuu wenye afya.
Mwana bikyanga ubulo embe alibono mahalo no lusuku la lutushika beno esi shikalaka eno esi na shi eta bobe batu bale hano basangana nano uyele echewe na batena ni bo bakolola mabo mabo meno echuba watelicha uno mbuba kanuli hano elela uno tata elela uno maha elela mwambaka elela msia na ba ochu bose bakolola mabo wano biunde bichelele mbwabo bulamu na luno lutaki luitimi ambo mbona mubakano tibi unda mungala china la Kristo. Amen.
Kwa huzuni kubwa tunasoma maisha ya marehemu. Utangulizi. Nikisikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Ufunuo sura 14 na mstari wa 13. Majina. Marehemu anaitwa kwa majina yafuatayo: Salome Masoka Ayamba wa jamaa ya Bashinondo Babungwe. Wazazi. Baba wa marehemu anaitwa kwa majina yafuatayo: Pierre Ayamba Ibulu wa jamaa ya Bashinondo Babungwe, na mamaye anaitwa Louise Nabalongelwa wa jamaa ya Babungwe Bashimlomba. Wote ni marehemu. Kuzaliwa. Marehemu amezaliwa Palweba, Fizi mnamo tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka wa 1968. Ndoa. Marehemu ameunga ndoa na mume wake Apunwa Mlenda Emmanuel mnamo mwaka wa 1988 pa Ake Lusambo. Ubatizo. Marehemu amebatizwa ndani ya kanisa ya WTM CEPAC na kuamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake, njia na kweli na uzima. Alipoolewa akaingia ndani ya dhehebu ya mumewe inayoitwa 26e CLMC Methodiste Huru. Masomo. Marehemu amesoma shule la msingi Kuepe Lubumba na kuhakikisha kupata cheti chake kiitwacho certificat. Sekondari, marehemu akamalizia ku deuxième CO pale Lweba. Kazi. Marehemu maishani mwake alikuwa anajishughulisha na kazi ya mlimo pia na biashara vidogo vidogo. Uzazi. Marehemu amezaa watoto tano, wavulana watatu na wasichana wawili, wajukuu 12. Magonjwa. Marehemu hakuumwa kabisa. Ametoka Bujumbura kuja kuchukua biashara vya manguo, akafikia kwa kaka yake pale Kilibula. Siku ya Jumapili, dimanche iliyopita, akasikia ugonjwa wa presha kushuka, akachukua serumu. Ilipofika asubuhi siku ya kwanza, basi nia ikamtuma kwenda kwenye chumba cha maombi. Ilipofika jioni, ugonjwa wa presha ukatokea tena ghafla. Walipombeba hospitalini ku Generali hapa kwetu Uvira, mgonjwa akafa ghafla na presha pa saa 1 za usiku na dakika 25.
Marehemu amefariki akiwa na umri wa miaka 55 akiacha jamaa ya watu 17. Shukrani jamaa ya Balema Baketi, jamaa ya Babungwe, wajomba wa marehemu, kanisa ya Methodiste Huru, Wabondo wote, ndugu, jirani na marafiki wote, tunamshukuru kwa kazi na matendo mazuri yote aliyotutendea ambayo hatuwezi kusahau. Mungu aipokee na kuilaza roho yake, tukimtakia mapumziko mema peponi. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa upande wa kanisa ni kurudisha shukurani kwa Mungu ambaye yeye ni muweza mambo yote na ndani ya yote na katika yote. Tutasoma kitabu cha Ayubu kwa sura yake 42 mstari wake wa pili. Neno la Mungu linasema hivi: najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote, na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Amen. Ni kutaka kusema kwamba kanisa tuamke, tukeshe, kila mmoja akeshee zamu yake, maana hajui ni siku ipi atatoka katika dunia hii. Mama Salome hakujua kama njia ingeambia msafiri huenda hangalifika Uvira, angeishia Bujumbura. Lakini kwa sababu makusudi ya Mungu haizuiliki, na pale kwenye Mungu alisemaka uende Ulaya utafia Kongo, utarudia tu na Kongo, safari yako inaishia pale. Kwa upande wa kanisa, tulipopata habari kwamba ni Mkristo wetu wa Methodiste, Methodiste anakuwa polyvalent, fasi yote anakuwa ni lazima anakuwa barua, na anapojulisha kanisa hatuna kungoja ngoja. Jamani, mwache niwaambie, baba yangu mdogo alikuwa Mkristo wa Seli pale fia pale Baraka. Watumishi wa Seli pale walipiga simu kuambia wenzao wa Baraka kule Magordi lake, walikatala kumfanyia ibada mpaka waone barua. Lakini Methodist bado tunamshukuru Mungu, Roho wa Mungu bado anafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru kwa kazi zote alizozifanya tangu kuolewa kwake. Ametumikia kanisa letu, kominote yetu, shirika letu kwa upekee. Tanzania inaangaliwa na Kongo. Kazi zote alizozifanya pale ziko zinaripotiwa Kongo. Tunashukuru kwa yote ambayo ameweza kuyatenda na kuyafanya, na nimefikiria kwamba Mungu ampumzishe hapa Kongo Uvira, na maiti yake Bwana amependezwa kwamba itafanyikaga siku ya mwisho kwa parokia ya Rombe. Mungu abariki kazi zote alizozifanya, na sisi tunashukuru Mungu. Hatuna cha kuweza kulipa ila yale matendo mema aliyoyafanya, michango mbalimbali aliyochangia katika komunote yetu. Mungu atamupa taji isiyoharibika. Tunasema asante, amen.
Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwatayarisha. Zitakapo nyama zangu uliyelikata neno zuri la Mungu utakaa wapi milele? Atakusanyanga kwa furaha, kwa furaha agala balimaka balimaka yote yatatupwa motoni, rafiki takuwa wa. Aliye na Biblia tasoma katika waraka wa kwanza wa Petro sura zake ni 2 mstari mdogo wa 11. Waraka wa kwanza wa Petro sura 2 na mstari mdogo
Wa 11 tunasoma katika jina la Yesu. Wapenzi na wasii kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipinganao na roho. Amena. Mungu wetu wa mbinguni, tunasimama na neno lako katika vitanga mikononi mwako au katika vitanga mikononi mwetu. Neno hili Bwana, sisi hatujue kulisema, tunatamani wewe uje useme na mkutano. Cha basi Bwana, mimi ninyamaze, wewe useme. Mimi nipotee, wewe uonekane. Na acha hili neno liwe faraja kwa jamaa, kwa mkutano, kwa umati wote wa watu ambao umekuwa mahali hapa na kuwaonesha mwelekeo wa safari tumekuwa nayo. Ni kwa Yesu tukiomba na kuamini, amena. Tutazungumza neno kama neno la faraja. Ni neno ambalo linasema ya kwamba kila mwanadamu ni mpitaji tena msafiri katika ulimwengu huu. Neno hili ni neno nzuri sana ambalo Paulo amekwenda kuandikia wa ndugu zake, Petro amekwenda kuandikia wa ndugu zake waliotawanyika Babeli, kuwaonesha ya kwamba nyinyi ni wapitaji tena wasafiri katika dunia hii. Bwana tusaidie sana. Na neno hili nimeliona ni neno kubwa sana tena nzito, sababu neno lenye alikazia aliwaambia ya kwamba wakimbie tamaa za mwili ambazo zinapingana na roho. Kweli mwili unasumbua, mwili uko natumana mtu afanye venye angefanya. Unajikuta ya kwamba kama ukiangalia katika ulimwengu au watu, utatazama ya kwamba watu wengi leo hawataki kuwa watu weusi. Watu wanaangalia, utajikuta iko nafanya correction na wamoja wanasema ya kwamba Mungu ameniumba vibaya. Na situ sana kwa mama, kila mtu anatembea na kakieko na jiangalia, anasema mie hapa siko sawa. Anakimbia msoko, anaenda uza mafuta ya kungarisha sura. Ile yenye namrekomande vile sio kingine, ni mwili. Na wengine mwili unawarekomande kufanya dhambi, na wengine inawarekomande kufanya mambo yasiyostahili. Na ndio maana huyu mtumishi Petro akaona wandugu zake nao wamekuwa katika njama hiyo. Ni hapa amewasia akawaambia, ninawasihi wapenzi wangu, kama vile maandiko yasemavyo, aliwaambia ya kwamba nyinyi ni wapitaji tena wasafiri, ziepukeni tamaa zinaopingana na roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi hawajui kama ni wapitaji. Nilipotafakari nikatafakari neno upitaji ni kitu ambacho kinaweza onekana saa hii na saa nyingine hautakiona tena. Na ndio maisha yetu sisi wanadamu. Kila mwanadamu yeyote ajue ya kwamba ni mpitaji. Unaweza onekana saa hii, saa nyingine unakuwa kabisa hauko. Bwana tusaidie sana. Lakini wengine wanaonesha wakiwa katika ulimwengu, wanajionyesha kama hapa kudunia kwenye tuko ni nafasi yao. Lakini Petro alipenda kuonesha wandugu zake kama nyinyi ni watu wa kupita tu katika hiyo nchi ambayo mmekuwa nayo. Na hili neno linapenda kutukengeusha au kutujuza na kutuonesha ya kwamba kila yoyote mwanadamu katika dunia hii ambayo tumekuwa nayo, sisi zote tuko wapitaji. Bwana tusaidie sana. Uwe na mali mingi, uwe na elimu nyingi, ufanye dhambi jinsi unataka, lakini neno la Mungu linasema ya kwamba wewe ni mpitaji tu. Bwana tusaidie sana. Huko wamoja wanapenda kudharau watu wengine, anajiona ya kwamba yeye ndio wa muhimu kuzidi watu wengine. Hapana, wewe uko wa kupita tu.
Na kama uko wa kupita, ndio maana onyo yenye iko, wewe uepuke kila tamaa zenye zinapingana na Roho. Bwana tusaidie sana. Kama unaweza soma katika kitabu cha Mezali sura zake ni 27 na mstari wa 12. Pale utaona neno la Mungu linasema ya kwamba mwenye busara akiona mabaya inatoka mbali, yeye hujificha. Haleluya. Lakini walio wengi hawaoni hiyo. Yeye akiona kabisa mabaya anashangilia. Na si tu sana dunia ya leo kuna dhambi moja ambayo inapanda, na sio dhambi nyingine, ni dhambi ya washerati. Kiona dada anapita, unaanza angalia, unaanza angalia, unafurahia, unaonekana ya kwamba kama unabarikiwa. Lakini elewa ya kwamba kama ukishikamana na jambo kama hilo, hautatoka katika dunia hii. Bwana tusaidie sana. Lakini mwenye busara huangalia sana, akiona kabisa hiki ni kitu kibaya, juu maovu ni mengi. Hata pesa, kuzipenda pesa sana nayo ni maovu. Na kuna watu wengine wanachukia watu wengine na wanafikiria kwa hatua ya kuuana. Lakini neno la Mungu linasema ya kwamba mwenye busara hutazama kabisa, akiona maovu inakuja anajificha. Lengo moja kusema ya kwamba akatoke katika dunia hii. Mwenye alielewa hili somo zaidi, ukisoma katika historia za huyu mtumishi ambaye anaitwa Yusufu. Yusufu wakati alipokuwa katika nchi ya ugeni, Biblia inasema ya kwamba mke wa Potifari alimtamani. Sababu Yusufu alijua ya kwamba niko katika nchi ya ugeni, alijizuia asitende dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Yusufu angelitenda dhambi, hangeinuliwa na kutoka katika nchi hiyo. Na ndiyo maana fundisho yao somo hii inakuja kunikengeusha na kukengeusha wewe, kukuonesha ya kwamba wewe ni mtu wa kupita tu katika ulimwengu au katika dunia hii, uko wa dakika tu, na tena uko msafiri wa kwenda mbinguni. Na kama hautajua hilo, utalijua kesho. Nimesikia wamesoma maisha ya mama, ametoka Burundi kuja kurangua biashara. Aliwazia ya kwamba atarudi tena, lakini kwa sababu yeye ni mpitaji, leo amekuwa marehemu. Mungu atusaidie sana. Kwa hivyo usijivune mwanadamu, hauko kitu. Ndio maana achana na wenye uko hemo, uko wa kupita. Watu wengi wakiwashauria juu ya maovu wanayoifanya wanasirika, hata na kuhama kanisa naweza hama, kwa sababu mmegusa kuzambi ambayo naifanya. Lakini niko nakwambia rafiki yako ni ule ambaye anakuonesha kosa yako, na usipoitengeneza hiyo dhambi, sisi wacha Mungu au watu wote, kuko hukumu ambayo tutahukumiwa mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nimegundua maneno matatu. Kama mtu yuko msafiri katika ulimwengu huu, anapaswa kujitayarisha kwa mambo matatu. Jambo la kwanza, anapaswa kujitayarisha kwalo. Mtu ambaye atasafiri lazima atatafuta nauli. Hawezi safiri na huna pesa za nauli, mwenye chombo hatakupeleka. Na nauli yetu nimeigundua ni kuamini jina la Yesu. Haleluya. Watu ambao wanaamini jina la Yesu, ingawaje wanaweza kufa, ewe wanajua ya kwamba wanasafirishwa na Yesu. Bwana tusaidie sana. Ukisoma katika kitabu Yohana Injili ya Yesu kama ilivyoandikwa na Yohana 1:12, inasema ya kwamba wale waliompokea aliwapa uwezo ya kufanyika watoto wa Mungu. Ni wale walioliamini jina la nani? Jina la Yesu. Kama mtu awe yoyote hajaamini jina la Yesu, hana tike ya kusafiri kuingia mbingu. Amini Yesu ndugu yangu, ukingaliki mzima. Kuna wamoja wanasema ya kwamba mimi nitakuja kuamini jina la Yesu Wakati nitaona ya kwamba ninataka kukufa. Kwa wewe unajua saa yako, unajua siku yako. Huyu ameondoka leo, kama yeye ataondoka kesho. Huenda ni mimi, huenda ni wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninajua ya kwamba katika dunia mna mitume mingi, mna watu majina mingi yanasema, lakini majina hiyo haina uwezo ya kusafirisha mtu kumuingiza mbinguni. Bwana Yesu atusaidie sana. Kama ukisoma ya kwamba ile Yohana Injili 14 na mstari wake wa 3, ni pale kwenye Yesu anasema ya kwamba anapaa kwenda mbinguni, anaenda kutuandalia makao, akimaliza tena atakuja kutuchukua. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio maana watu watakatifu wako wanachukuliwa, wako wanapelekwa mbinguni. Ile ni haki yetu. Kukufa haiko mkosi. Mkosi tu ni ule mtu anakufa na kuamini Yesu. Unakufa mzambi, ni hiyo ya mbaya. Lakini ninakurekomande sai na kukengeusha uelewe ya kwamba tuko wakupita tena ni basafiri bakwenda mbinguni. Sani isaa unaweza kuondoka. Na ingawa utaondoka, ondoka uliamini jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Achana na vya ushabiki na madhehebu mbalimbali ya kupotosha watu au dhehebu ya baba yako. Mwenye atasafirisha watu kuingia mbingu habako wawili, ni Yesu tu. Haleluya. Amini Yesu. Hata leo unaweza amini ajawa mbaya. Hilo ni jambo la kwanza unapaswa kujitayarisha halo. Jambo la pili ambalo utajitayarisha kwalo, mtu ambaye anajua ya kwamba ni msafiri. Hakuna mtu mwenye anaweza safiri na hana chakula cha safari hata fika. Haleluya. Mwenye ana Biblia anaweza nisomea Mwanzo 45 mstari wake wa 21. Mwenye anapata anaweza soma kitabu cha Mwanzo 45 mstari mdogo wa 21.
Tunasoma Mwanzo 45
Ndiyo.
21.
Ndiyo.
Neno la Bwana linasema hivi: ndivyo walivyofanya wana wa Israeli.
Ndiyo.
Yusufu akawapa magari kama Farao alivyoamuru, akawapa na chakula cha njiani.
Ndiyo. Ndiyo.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba hawa ndugu yake Yusufu walikwenda kumwangalia, na baada ilifika muda wa kurudi nyumbani, aseme aliwaletea chakula, aliwapa chakula cha njiani. Na mtu yeyote ambaye anajua ya kwamba yeye ni msafiri lazima atajiandaa kwa chakula. Labda utajiuliza na kusema, mbona mhubiri anasema ya kwamba tujiandae kwa chakula, kana sie tutaandaa marowe au chakula ingine ili na sisi tuende nacho mbinguni? Hapana. Chakula yetu sisi ambacho napaswa kujiandaa kwacho ni kuishi neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho ndicho chakula kitatufanya ya kwamba tuingie katika ufalme wa mbinguni. Kama unaweza soma mwinjili ya Yesu kama ilivyoandikwa na Yohana, sura zake ni 8 mstari mdogo wa 31. Yesu anaambia Wayahudi waliomwamini, akawaambia ya kwamba mkikaa katika maneno yangu, kweli kweli nyinyi ni wanafunzi wangu, mtaifahamu kweli na ile kweli itawaweka huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninajua ya kwamba uko mbishi mbishi, bakikuambia dhambi yako, unasirika. Lakini elewa ya kwamba kwenye tunakwenda, kama vile Yesu alivyosema ya kwamba jinsi alivyo mtakatifu, na wale wote ambao wanamjia lazima wawe watakatifu. Haleluya. Ninajua ya kwamba labda ukingaliki unapenda maisha ya dhambi, unapenda kujibeba jinsi unataka, lakini sisi tunajua, sisi ambao tunajua ya kwamba tuko wapitaji tu, Wa dakika mbili tu, na tena tuko wasafiri. Lazima tujitenge na maisha ya dhambi. Na ndio maana neno la Mungu linasema ya kwamba Yesu anaambia watu, kama mkikaa katika maneno yangu mtafahamu kweli, na ile kweli ndiyo itawaweka huru. Leo madhehebu mingi inapoteza watu. Pamoja wanasema ya kwamba oa wanamke kisi unataka, Mungu haangalie vya mwili, anaangalia tu vya roho. Kando kisi neno linasema, wengine wanaambiliwa leo kisi unataka, hakuna mwanadamu anaweza kuhukumu mwingine. Utajikuta ya kwamba iko nafundisha neno, anasema neno la Mungu linasema tu hivi. Ukimuuliza linaandikwa wapi, ni akili zake alitunga tu, lakini hana mwelekeo ya kukuonesha namna gani tutaingia mbinguni. Anakula sadaka yako tu, wewe unarudia unaomba. Kutoa sadaka ni vizuri, lakini toa sadaka yako na wewe kuambie neno la Mungu ambalo litakufanya uingie mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini walio wengi hawaoneshe watu njia ya kwenda mbinguni. Leo mahubiri yenye iko ni ya kubarikiwa, ndakutendea miujiza, ndaponya magonjwa. Na Biblia inasema ya kwamba tutagonjwa. Biblia inasema ya kwamba tutagonjwa. Lakini niko nataka nikukengeushe. Kama ninaweza uliza hivi, kanisa likwemo watu mingi, ni wangapi wana Biblia? Unaweza kukuta ya kwamba ni watu saa ngapi tu wenye wana Biblia. Lakini ikiuliza ni wangapi wana simu, utajikuta ya kwamba wote ndio wanajawa na simu, tena simu za kifahari. Sasa ukimuuliza huyu mtu ni mcha Mungu, ni Mkristo, unasimamia kwa andiko gani? Hana. Ana nyimbo tu au ana maombi tu. Maombi nayo bila neno la Mungu ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini neno la Mungu ndio chakula chetu. Wakati unaishi neno litakusaidia. Uko nataka kufanya ndio unasikia wanani kwa nakwambia la Mungu hapa. Hivi tuko hapa. Mwenye najua watu sana ni Mungu. Na kama Mungu ndiye anatujua sana, ndio maana ninakwambia kwamba uishi neno. Ukisoma katika Amosi 8:11 inasema siku zinakuja ambazo zitakuwa siku za ajabu. Asema wa vijana warembo, wadada warembo watatoka huko na huko wakitangatanga, wakijitafuta neno, lakini hawataliona. Ili neno, ili ndivyo huyu mwimbaji tumeimba. Kuko siku wakati mahubiri na neno litafanya nini? Vitakoma. Hapa hapa juzi tu kumeinuka pepo ya corona na makanisa zote zimefungwa. Na hii ni unabii na kuonesha ya kwamba ipo siku hatutakusanyikaka pamoja. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini yenye itakusaidia ni hili neno. Hili neno ndilo litakusaidia. Ulisome usiku na mchana. Kama linakuambia basharati wataingia, uendelee. Kama linakuambia ya kwamba balozi wataenda, endelee. Kama linakuambia kwamba balevi wataingia, endelee. Kama linasema bamwizi wataingia, endelee. Na kama likikatala, achana na hiyo mambo. Acha kuwa fana wa dhehebu. Leo watu kuliko kuwa fana ya neno la Mungu, wako wafana wa dhehebu. Lakini nakwambia kwamba uwe fana wa neno la Mungu. Sababu wakati utakapofumba macho, hakuna mwingine rafiki mwenye utaenda naye. Hivi huyu mama yuko hapa, kuna watu walimpenda sana, lakini hakuna hata mmoja ataenda naye. Lakini yenye tafuatana naye sasa ni matendo aliyofanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama alitenda matendo mema iko naye, kama alitenda matendo mabaya iko naye. Na hivyo hivyo sisi sote. Kwa hiyo jiandae kwa chakula cha safari, na chakula cha safari chako sio kingine, ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la mwisho ambalo taliandaa kwalo ni katika Timotheo wa kwanza sura 6 mstari wa 7 ambayo inasema ya kwamba tumekuja uchi na tutarudi uchi. Bwana tusaidie sana. Ndio maana Yesu amesema pale kwa Mathayo Sura 6 na mstari mdogo wake wa 19 inasema ya kwamba mjiwekee hazina yenu mbinguni, mahali nondo na kutu hazitafika, na pahali kutakuwa hizo zaka ndipo kutatulia mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wenye wanajua ya kwamba ni wapitaji tena wasafiri katika dunia hii, lazima wahamishe mali yao waiwekee mbingu. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Biblia inasema ya kwamba mahali hii mali yetu tunayoiweka ni hapo kutatulia roho zetu. Lakini kia ajabu watu wengi wanashindwa kutendeana mema, sababu hawajue ya kwamba yale ambao wanatendea mema watayakuta. Ndio maana unakutanishaka watu mingi, kama nakuja kanisani iko na sex samfra, iko natafuta ishani, ampe ishani. Kama wewe unadhania unatolea pastor, kama mie Mungu aliyeniita, kama uko na ile matatizo, watu wengi wanasema tunatolea mapasteri washinde. Mie kwangu achana na faranga zako. Mungu aliyeniita kama nakufa njala nikufe. Amen, amen. Elewa ya kwamba yale ambayo unatoa kwa moyo mkunjufu, siku moja kwenye yako na ndoko ni na wewe utakuwa. Hakuna kingine. Na jambo la pili, ukule bien. Kwa watu mingi wanafanyikiwa makuta, iko nashindwa kupata ration. Napatia mama 5000 na Mungu atakubariki. Wende uza, wende mea, mule mko bunga, mko makala na nini ingine ile ba mama mnauzaka. Matomati 5000, mwanamke jasho namtoka noko na makuta. Hapana. Mtu mwenye anajua ya kwamba ni msafiri katika dunia hii, lazima ajue ya kwamba ninaweza kuwa leo, kesho sitakuwa. Nilikuwa na rafiki yangu mbebe mmoja alikuwa anasema sasa wamona yobe waeleza. Amen. Kwa hiyo ukifanikiwa, ukiona Mungu anakubariki, jikaze ukule. Hauko. Kesho labda utakililia, wenda kesho wewe utalilia. Utakuwa ukikuta ya kwamba tunakulilia franco uliziacha mkono. Zenye watasema zenye zilibakia ni ngapi? Utasema huyu mtu alikuwa na pesa zaidi. Lakini maisha yenye aliishi yemo iko wapi? Sikusema uende kula zote leo. Uende shambulia papa, sasa leo leo tukule, mhubiri alisema tukule zetu. Kesho hautakufa. Haleluya. Lakini nakwambia ukifanyikiwa ukule mzuri na uvale, uuze nguo ya mzuri. Siende uko natoa toa udele mubezako na Mungu ashakubariki pesa. Bwana tusaidie sana. Ile ni habari za msafiri. Kama neno la Mungu linakuya, ndio maana Petro ameambia wandugu zangu na kuwaonesha ya kwamba wandugu zangu na wasii. Neno la kusii ni kwa kule ukiona mtu mwenye yuko na anasii, manake anaona danger. Na sisi neno la Mungu haliko tena kwa wale watu ambao waliotawanyika kule, linakuwa kwetu sisi ambao tumekuwa hapa. Mungu anapenda kutuonya na kutuonesha ya kwamba tuepuke kila tamaa zinazopingana na tamaa za mwili zinazopingana na roho. Ni za mingi. Kama unaweza kuzitaja wewe mwenyewe, utaona tamaa ziko mingi, na kama ziko mingi ziepuke. Na kama hautaziepuka, baba, watu wako nakufa, kukufa haiko mkoshi. Mkoshi tu ni ile siku ya kufufuka. Kama ukisoma kwa Danieli 12 mstari wake wa pili inasema hivi, watu watafufuliwa, wamoja watangangaa, haleluya, na wengine wapate aibu. Wakigalidi wanakuonya, achana na hii dhambi. Sasa juko na cheo, juko nani, mbingu hazitaangalia cheo. Haleluya. Hazitaangalia nilikuwa pastor, nilikuwa bishop, nilikuwa representative. Mbingu zitaangalia tu, zitaheshimisha ule mtu mwenye aliheshimu Mungu kwa sheria zake. Bwana tusaidie sana. Lakini ukishikamana na vile vile ulivyoshika, niko ninakwambia ya kwamba wamoja wataingia mbingu na wengine wanaingia mziwani. Nimepunguza yangu. Nimezungumza neno kuonesha ya kwamba kila mwanadamu ni msafiri katika dunia hii. Na ingawa ni msafiri, jiandae. Nimesema jiandae kwa mambo matatu. Tafuta tiketi itakusafirisha. Tiketi itakusafirisha ni Yesu Kristo.
Tafuta chakula cha safari. Chakula cha safari ni neno la Mungu. Labda mahali unaishi hauna neno. Jitahidi sana uwe na neno la Mungu, sababu neno hilo ndio litakusaidia kuepuka nyakati na majira. Na nimemalizia kusema ya kwamba hatutarudi na kitu. Na kama hatutarudi na kitu, sukuma mali yako mumbingu. Hautairusha kwa mikono ila ni kutendeana mema. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ingine na wewe kama unapata tumia na jamaa, utakuwa umefanya mambo mema. Mungu atubariki. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru kwa neno la Mungu likusaidie katika maisha yako. Tunafika kwa mwisho. Sijui kama familia wanaweza kuwa na tangazo fulani. Muda wao, ikiwa kuna tangazo fulani kutoka kwa familia. Na kama hakuna,
Mpaka yuyele echa wetu achi ulungu suku bakele wa mwisho. Itena nibo mungu suku tumochi amto na lusuku lwa inga kwa bwatemaki. Natena nibo lusuku lwa inga bino bo sono mwala o sole ano mule mpaka mojo tuwatijita nibo tumwate maki mawe tum a awe tum achi. Basi kwa wale ambao wasikie Kiswahili Kibembe, tasema Kiswahili. Imejieleza kusema kwamba tunawashukuru wote ambao wamefika hapa kwa kuweza kutusaidia kwenda kubeba mke wetu na kwenda kumstiri kwenye shamba la wafu. Tayari tumesikia neno la Mungu, tumesema asante kwa wote ambao wametushiriki kwa siku ya leo. Na Jumapili tunawaalika tena nyinyi wote muje kuweza kutusaidia kunawa maji ya huyu mama wetu mpendwa ambaye ameweza kutuacha leo. Basi tunasema karibu tena nyote siku ya Jumapili, kisha ibada au kisha kanisa, mtaweza tena kuja kwa familia yetu hapa chini ili tuweze kutinda msiba wa mke wetu. Tunawashukuru sana. Mungu apate kuwabariki. Amina.
Mbinguni nchi ya asili na amani, tutakapofika huko juu tutamwimbia Yesu na kila chozi litafutwa kwa mkono wa Mwokozi. Kwa shangwe kubwa tutarithi ufalme wa
Watu itila mesongo ekiti ino. Mwakole longole bikambo alebe ali ambisi lusuku lusuku. Mbini byosungi bitwacha anyano abecha bilitwelele cha mwingina lokendo lutule nelo lwakuma. Olewa uma wasulunge waula wenu twetana mbele emikeche emo. Wetakana etwelele chetu makala. Tukenge bwetu bulamu abecha tule ale na yose ina tuchibili mone kumbuka lumu lusuku. Mwakole lumbaka wabale amuchunge netu welela byose. Walombola byose. Na bino twa ula eshia twaushikila longi mambo ekia mbele wimwene longo ulomboleo. Bebechila lebwa nyemu lusuku nale osi. Umbaka abechi noso na bashu muunga nita mukwile. Nimulocha nita mule na sembo. Nimocha buya mbele ya waki muchunde. Abechi nosi utu mwami na Yesu utu mmonya. Waki ule muchunde. Ubasha busoshi na makala. Yuma ale.
Ino kiangana ale ose. Amen.
Wanaume walio na nguvu watazunguka sanduku polepole, wanyanyue mwili.
Oui, c'est la bonne nouvelle. Acceptez Jésus maintenant. Parce que demain, ça peut être trop tard. Alléluia. C'est la bonne nouvelle. C'est la bonne nouvelle. Acceptez-le maintenant. C'est la bonne nouvelle. Oui, c'est la bonne nouvelle. Acceptez Jésus-Christ maintenant. Parce que demain, ça peut être trop tard. Alléluia. Oui, ça, c'est la bonne nouvelle. Acceptez Jésus maintenant. Parce que demain, ça peut être trop tard. C'est la bonne nouvelle. C'est la bonne nouvelle. Acceptez-le maintenant. C'est la bonne nouvelle. Oui, c'est la bonne nouvelle. Acceptez Jésus-Christ maintenant. Parce que demain, ça peut être trop tard. Alléluia. Oui, ça, c'est la bonne nouvelle. Acceptez Jésus maintenant. Parce que demain, ça peut être trop tard. C'est la bonne nouvelle. C'est la bonne nouvelle. Acceptez-le maintenant. C'est la bonne nouvelle. Oui, c'est la bonne nouvelle. Acceptez Jésus maintenant. Parce que demain, ça peut être trop tard. Alléluia. Oui, c'est la bonne nouvelle. Acceptez Jésus-Christ maintenant. Parce que demain, ça peut être trop tard. Alléluia. C'est la bonne nouvelle. C'est la bonne nouvelle. Acceptez-le maintenant. C'est la bonne nouvelle. Oui, ça, c'est la bonne nouvelle. Acceptez Jésus maintenant. Parce que demain, ça peut être trop tard.
Oui, c'est la bonne nouvelle. Acceptez Jésus-Christ maintenant. Parce que demain, ça peut être trop tard.
C'est la bonne nouvelle.
Alléluia.
C'est la bonne nouvelle.
Acceptez-le maintenant.
C'est la bonne nouvelle.
Oui, ça, c'est la bonne nouvelle. Acceptez Jésus maintenant. Parce que demain, ça peut être trop tard. Oui, ça, c'est la bonne nouvelle. Acceptez Jésus maintenant. Parce que demain, ça peut être trop tard.
C'est la bonne nouvelle. C'est la bonne nouvelle. Acceptez-le maintenant. C'est la bonne nouvelle.
Oui, c'est la bonne nouvelle. Acceptez Jésus-Christ maintenant. Parce que demain, ça peut être trop tard. Alléluia. Oui, ça, c'est la bonne nouvelle. Acceptez Jésus maintenant. Parce que demain, ça peut être trop tard. Oui, ça, c'est la bonne nouvelle. Acceptez Jésus maintenant. Parce que demain, ça peut être trop tard.
Oh, yeah.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.